Hii imenifanya niwe na wakati mgumu sana. Naishi kwa kificho kwa sababu sio siri, wananitafuta sana. Na mimi nauliza, kwa nini mnanitafuta? Tulipata uhuru mwaka 61, mwaka 64 na muungano mwaka 64, tuwe huru. Kwa mimi kuongea uhuru ndio mnitafute? Mimi nilijua siku ile mmeenda nyumbani mmenifuata. Kwanza mlienda nyumbani kule Masaki mkanikosa. Nilipoondoka kamera niliziondoa kama baada ya siku 4, mmenikosa. Mkaenda Bahari Beach mkidhani ndo nakaa pale. Leo dereva mmoja wa bodaboda anamsimulia mtu namfahamu wingi wa magari yaliyokuwa yamejaa pale kwenye mji wa familia nyumbani kwa dada yangu, ni kama wamekwenda kukamata jambazi na wamejifunga ninja na bunduki SMG wako nazo pale. Mimi mnakwenda kukamata jambazi, mimi nimekosea kitu? Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza, na nimewapa sababu fundamento, nimewapa sababu kuu jumlisha zile nyingi ambazo nimezieleza. Mkienda mnashiriki kiini macho. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.